Wapendwa wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba za Asili na wanafunzi wa chaneli ya Tiba za Asili TZ, karibuni tena katika chaneli yenu. Leo hii nimewaletea dawa hili zuri sana. Kumekuwa na watu wengi wakilalamika wana uvimbe sehemu mbalimbali. Basi kuna dawa ya uvimbe tulifundisha, lakini hata hivi tutakavyofundisha leo inatibu pia. Tena hii kwa uzuri wake inatafuta, inasachi mwili mzima, inakagua mwili mzima, kisha baada ya hapo inaanza kutibu. Sasa kaa mkao mzuri unisikilize jinsi ya kulitengeneza dawa hili. Bwana, majani unayoyaona hapa ndo haya tutakayoenda kuyatumia sasa hivi. Nadhani umekaona vizuri haka kammea. Kila siku ile tulikaonesha, ila haka kamekuwa karefu sana, basi ndio haka haka, si kingine. Huwa tunakuwa kwa kutambaa chini, ila inategemeana na sehemu iliyopo. Hii imerefuka kwa sababu hii sehemu iliyopo mazingira ya kutambaa chini yamegoma. Na upatikanaji wake kanapatikana sehemu ambazo ni karibu na nyumba. Kwenye nyumba yoyote. Ukienda karibu na nyumba basi unakipata hichi. Tafuta tafuta tu kule nyuma wapi, au zile nyumba za magofugofu yale ya polini, ukitafuta tafuta basi lazima upate. Kapo sehemu nyingi sana. Basi sasa ukitaka kutoa uvimbe wowote uliopo katika mwili wako, tafuta majani haya ya kutosha. Tafuta majani haya ya kutosha. Na ukifika hapa sio unakata nini wala nini. Ukifika hapa cha kukata unakata haya. Haya. Haya ndo unayokata sasa. Unakata haya. Kisha kata haya, unakata zako hayo ya kutosha. Unahakikisha umejaza kakisado. Yani itabidi uyatafute kwa udi na uvumba. Si una shida na unataka kupona, tafuta popote pale mpaka upate. Ukishapata hayo majani yako umejaza kakisado, basi rudi zako nyumbani. Ukisharudi nyumbani, tafuta zako kinu kisafi, safisha kinu chako, haya yaoshe. Ukishayaosha yatwange pale. Ukishayatwanga hakikisha yamelainika, yamekuwa kama mboga hii kisamfu, mboga ya kisamfu jinsi wanavyoitengenezaga. Basi nawe twanga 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 mpaka yalainike kabisa, we laini. Ukishatwanga kisha lainika akawa hivyo, basi baada ya hapo unatafuta maji lita 5. Unatafuta maji lita 5. Ukiwa haka ulijaza kisado. Sawa? Unatafuta maji lita 5. Ukishatafuta maji lita 5, unachukua hicho nani dawa yako hiyo ambayo umeshaitwanga, unaiweka mule kwenye yale maji. Unakuwa kama unaipikicha fulani hivi, unakuwa kama unaipikicha. Mpaka uhakikishe maji yote yamebadilika rangi, yamekuwa rangi ya hiyo dawa. Yakishabadilika rangi hapo sasa kinachofuata, maji inatakiwa uchuje maji yako hayo, uyachuje. Ukishayachuja maji yako hayo, utaongeza tena nusu lita ya maji safi. Utaongeza tena kumrazi, sio nusu lita, nusu lita 5, yani ile utaongeza lita 2.5. Yani utachukua maji lita 5, utaiweka hiyo dawa yako, utakuwa kama unaipikicha. Baada ya ukishaipikicha vizuri, ukaona umelizika, rangi yake imetoka, imekuwa imeenea vizuri kwenye maji, basi unayachuja maji yako hayo. Ukishayachuja unaweka vizuri maji safi hayo, unaweka sehemu safi, alafu hayo maji yako ya dawa hayo unatafuta maji mengine, maji safi nusu lita 5, yani lita 2.5 unaongezea hapo. Baada ya hapo maji hayo unatafuta malimao 20. Malimao unayajua. Tengeneza mchuzi wa limao, usiuongezee kitu chochote, usiuwekee sukari wala nini. Ukishatengeneza ile juisi ya limao utatumia kumimina himo. Baada ya hapo utatafuta tangawizi. Tangawizi unazijua, tangawizi hata 7 ngapi, na zenyewe unazitwanga. Ukishazitwanga unaziloweka humo humo kwenye hayo maji ambayo umeshayachuja. Ukishaloweka vizuri, Unakuja kuchuja tena ili tangawizi itoke. Ukishachuja inabaki mchuzi wako safi kabisa. Sasa huo mchuzi uliobaki wa haya majani, tangawizi pamoja na limau hiyo utayachemsha. Kishachemsha, unachemsha chemsha sana, yachemke vizuri. Kishachemka unamimina kwenye dumu lako, kama ni lita 5 tuwili unamimina huku, itakayobaki unamimina huku. Matumizi yake unakunywa kikombe asubuhi, mchana, jioni. Basi dozi hii inatumika kwa muda wa wiki 2. Dozi hii inamaliza uvimbe uliopo ndani ya mwili popote ulipo. Usiseme sijui mimi uvimbe upo kwenye paja, mwingine upo kwenye shingo, popote. Yani jinsi unavyokuwa unakunywa hii huwa inatafuta mwili mzima. Basi itatafuta mwili mzima, kisha itapata na itakufanya kazi ya kuyeyusha na kuondoa kwa uwezo wa Mungu, jinsi maajabu alivyoyaweka kwenye miti hii. Okay, baada ya hapo kuna dawa nyingine hii hapa. Nisikilizeni vizuri wapendwa wangu. Kwa mfano mimi jana nilikuwa na pita pita mitandaoni, nikakuta video moja, watu wamepangwa mstari, alafu mbele kuna shimo kubwa limechimbwa pale. Anapita mtu mmoja mmoja, anaenda anachinjwa. Akishachinjwa anatupiwa kwenye lile shimo. Anaenda mwingine tena anachinjwa. Akishachinjwa anatupiwa kwenye lile shimo. Sasa mimi nikajiuliza maswali kwamba je, hawa watu light kama wangelikuwa na dawa hii ambayo naijua mimi, si wangeweka tu mdomoni, baada ya hapo wanapotea, wanakuwa hawaonekani, wanaondoka? Au je, wangekuwa na dawa hii ya kusafiri ninayoijua mimi, Si anachola tu chini alafu anapotea hapo, anakuwa ameipuka kifo. Kwa mfano nikikwambia dawa hii ya kupotea, uwe hauonekani, sio dhambi, kwa sababu hauchukui kiungo chochote cha binadamu. Ni mti tu, kuna mti fulani unaenda kuchimba kwa masharti fulani, basi ule mti utakuwa unatembea nao, unautumia kwa kuweka mdomoni. Haya, mfano hii dawa ya kusafiri, ukitaka kwenda popote yani hii iko hivi, unatafuta unga huu unga wa ugali, unatafuta na sindano, unatafuta na unga wa ulezi. Hivyo vitu, je, hivyo vitu ni vibaya? Si vitu vya kawaida tu? Au ni dhambi kupata unga wa ugali, unga wa ulezi na sindano? Sindano hizi za kushonea nguo za mkono. Ukishapata hivyo basi unaenda kwenye ule mti fulani naojua mimi. Ukishaenda kwenye ule mti unaenda pale mapema kabisa. Ukishafika pale unachimba jua linapotokea huku. Iwe ni saa 11 kabla jua halijatoka. Ukishachimba unang'oa ule mzizi, ukishang'oa ule mzizi unauweka chini. Ukishauweka chini unaulalia staili unayoitaka, ambayo utaweza kukaa pale kuanzia saa hiyo mpaka jioni. Sawa? Ukishauwekea hivyo unatulia hapo mpaka ikifika jioni, jua likilipite, likishazama mara bam, likishazama hapo maana yake itakuwa imekamilika. Baada ya hapo utatakiwa kuweka tu vitu vyako, kuweka huo unga, hizo unga za ugali pamoja na ulezi unaweka humo, na sindano zako unaziweka pale ulipotoa mzizi ule. Kisha baada hapo unafukia huo mti wako sasa. Hako kamzizi kako ndo unakuwa unatembea nako. Jinsi ya kusafiri basi zote tawaelekeza kule kwenye grupu. Jiungeni kwenye grupu, kuna mambo ya siri. Nimefanya hivyo kwa sababu kubwa, sababu nyingi. Huku kwenye YouTube tuko online, yani tuko public. Sawa? Mtu yoyote, hata jambazi anaweza akaingia humu naye akajifunza, akaenda kuiba naye akapotea asionekane. Sasa kuepusha yote hayo, tumeamua tufungue group lenu ambalo mtajiunga kwa gharama hizo. Unachangia 10,000 tu kujiunga tu. Hiyo ni kwa ajili ya kujiunga tu, hakuna malipo mengine yoyote. Kwa sababu kule inakuwa ni rahisi hata mtu kuuliza swali ni rahisi, mtu anatuma tu voice note anauliza swali basi. Kwa hiyo mjiunge jamani, kuna dawa nyingi sana, nyingi nyingi nyingi, hatuwezi kuziweka huku, ni za siri. Ndio maana tumeenda Chemba ya siri. Hii chemba ni ya wazi, kule ni chemba ya siri. Jiungeni kwenye chemba ya siri, tujifunze mambo ya siri, mambo makubwa mazuri kabisa. Basi wapendwa, natumaini mtajiunga. Utaratibu wa kujiunga. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza utaratibu ukoje. Utaratibu ni unalipia, ukishalipia unatuma majina yako. Ukishatuma majina yako unaunganishwa kwenye channel. Asanteni, karibuni tena katika kipindi kingine.